Miaka minne ya Mama Samia imefanya maboresho makubwa katika sekta ya elimu. Wakati anaingia madarakani, elimu bila malipo ilikuwa inaishia kidato cha 4. Lakini alipoingia akaboresha kutoka elimu ya awali mpaka kidato cha 6. Hiyo ni fursa kwa Watanzania kwamba wapate elimu ya kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6 bure bila buguza yoyote. Kwa hiyo hapo kukafanyika maboresho makubwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanyika ni ujenzi wa miundo mbinu ya kisasa. Mama Samia amejenga miundo mbinu ya kisasa kwenye mashule. Kila shule ukienda utakuta zina majengo mapya ya kisasa ambayo yalikuwa hayapo hapo nyuma. Lakini akaenda mbele zaidi, akajenga shule mpya. Ukiondoa zile za zamani ambazo ameziwezesha madarasa mapya, akajenga shule mpya. Na hata kwenye halmashauri hii ya Magu zipo shule mpya zilizojengwa, ikiwepo shule kubwa ya kisasa ambayo inaitwa Mwanza Girls, ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6. Shule hii ni ya wasichana ya mchepuo wa sayansi. Ni shule nzuri ya kisasa, ukifika ina majengo mazuri, ina miundombinu mizuri kuanzia vyoo, madarasa, ofisi nzuri ya ghorofa ya walimu pamoja na madawati, kila kitu kipo pale, imejengwa shule. Na sio hiyo tu, zipo shule pia za msingi ambazo zimejengwa katika wilaya ya Magu. Ipo Chifu Hangaya, iko pale Bujora, ni shule mpya kabisa ya kisasa kuanzia darasa la chekechea mpaka la 7 ilijengwa. Iko Furu, ipo nyingine Igudija, ipo nyingine Kigangama sekondari nayo imejengwa, nyingine iko tu hapa nyuma. Na hapa ni Magu tu nagusia ambazo shule nyingi zimejengwa, lakini sio Magu tu peke yake, na nchi nzima ambayo yamefanyika Magu, nchi nzima hayo yamefanyika. Kwa hiyo uboreshaji wa elimu kwa mama umefanyika kwa asilimia kubwa sana. Ni wito wangu sasa kwa Watanzania ni waombe wapeleke watoto kusoma shule. Kutokana na uboreshaji wa miundo mbinu huu uliofanyika pamoja na vifaa vya kufundishia, sasa kiwango cha ufaulu wa wanafunzi kimepanda. Kila shule ukiangalia asilimia kubwa ya ufaulu imepanda. Kila hata sekondari ukienda division 1 zimekuwa nyingi na 2 zimekuwa nyingi kuliko kawaida. Zipo shule zingine hata zero hawana kabisa kwa nchi hii. Ukiondoa sehemu hiyo tu ya miundo mbinu, sehemu nyingine amefanya ubunifu. Kuna vyuo vinajengwa vya ufundi kwa ajili ya watoto wetu wanapomaliza elimu ya kawaida aweze kujifunza ufundi ili aweze kujiajiri. Vyuo hivi vya ufundi vinajengwa nchi nzima. Hata hapa Magu kipo kinajengwa na sehemu zingine vipo vinajengwa. Kwa hiyo mama amefanya kazi kubwa sana. Tukirudi kwa watumishi ambao ni walimu wanawahudumia watoto wetu walioko mashuleni, walikuwa na madeni mengi wanadai ya mapunjo. Hadi ninapozungumza hivi mama amelipa. Kulipa madeni hayo ya walimu ni kuongeza morali, motisha kwa mwalimu kufundisha kwa zaidi na zaidi. Achilia madeni ya mapunjo, yapo madaraja. Walimu walikuwa hawako kwenye madaraja yao ya mishahara stahiki, lakini mama kila mwezi amepandisha madaraja. Kama kuna mwalimu hajapandishwa daraja, basi huyo atakuwa labda sio mwalimu. Tunapozungumza hivi walimu wote wamepandishwa madaraja na wanaendelea kupandishwa mpaka mwezi wa 9. Na wale ambao walipunjwa madaraja zaidi wanapata miserereko. Kwa upande wa sekta ya elimu kuna madaraja yanaitwa mserereko. Ina maana kama alikuwa amepunjwa sana, anapigwa dabo madaraja mawili ili aweze kufika pale ambapo anapaswa kuwa kwa muda wake aliotumikia umma. Kutokana na kufanya hicho, kumepanda morali ya walimu. Wanafundisha sana kwa morali kwa sababu amewajali, amewapenda. Na bado haijaishia hapo. Mama akajua kwamba sasa hivi ulimwengu huu unaenda kisayansi zaidi, akabadili mitaala, akafanya ubunifu wa kuanzisha mitaala iliyoboreshwa. Mitaala iliyoboreshwa inamfundisha mwanafunzi aweze kujitegemea, sio kuwa tegemezi kwa mtu kwamba kazi tu lazima uajiriwe. Hii mitaala inalenga mtu aweze kujitegemea, aweze kumaliza shule akiwa na kitu kichwani ambacho kitamwezesha kwenda kujiajiri mwenyewe. Yapo mambo mengi makubwa yamefanywa na mama kwa awamu hii ya 6 na kwa muda mfupi aliyofanya, ni mambo ya kujivunia, na tuendelee Watanzania kumwombea Mungu ili aweze kututumikia tena awamu nyingine inayofuata, pamoja na kuunganisha na waheshimiwa wabunge ambao ni channel ile ambayo inamsaidia pamoja na madiwani.